Wazazi walikuwa Wakristo Wasabato?
Walikuwa Wasabato, walikuwa wameingia tu.
Ah. Mbeleni walikuwa wapi?
Walikuwa wakati kanisa ilikuja, baba yangu alikuwa anaenda mpaka huko Musoa kanisa,
Aha. Kanisa. Aha.
kwa sababu lilikuja hivi ikapitia Masii ndipo ikaja Kikima.
Aha. Aha. Ulikuwa, kwa hivyo wewe ukizaliwa walikuwa wameingia kanisa la Waadventista.
Walikuwa wameingia.
Maisha ilikuwaje wakati ule kuwa msabato hasa katika kijiji ambacho pengine wengi hawana habari hiyo?
Sisi kulingana na vile baba alituonyesha, na wakati huo alikuwa chief.
Mhm.
Kwa hivyo hata akiwa chief alikuwa ana recognize kanisa.
Mm.
Kwa hivyo tulikuwa tunaenda kanisa.
Mm.
Ilikuwa hapa kuna town ya Kitundu hapo chini ndio tulikuwa tunaenda.
Mhm. Mm.
Baadaye ndio ikajengwa mahali iko, na tulikuwa tunahudhuria tunaenda.
Mm. Ulikuwa umeelewa maana wa sabato wakati huo ama ulikuwa unaenda sababu ya wazazi?
Kwanza unaenda kwa sababu ya wazazi, alafu baadaye unajua unakumbuka, oh, kumbe hata mimi nijua
Mm. Mm. Ulizaliwa ukiwa mtoto wa ngapi?
mtoto wa pili.
Aha. Na maisha ya utoto ule wa nyumbani wakati ule yalikuwa kivipi?
Maisha ilikuwa mazuri, lakini ilikuwa mangumu kwa sababu baba yetu alikuwa na ng'ombe nyingi.
Ehe.
Kwa hivyo ni sisi tungeenda kuangalia hata kabla hatujaingia shule.
Mm. Mhm.
Tulikuwa tunaenda tunaangalia tukiwa na wafanyikazi wale, tunarudi. Sasa shule inaitwa Kitundu, na nafikiri niliingia nikiwa 7 years.
Mhm.
Wakati huo ungeingia ukiwa mdogo.
Mm. Ni wakati ule tulikuwa tunashika hivi.
Unashika hivi mpaka ushike.
Ehe. Mhm.
Kwa hivyo hapo Kitundu tu tukaendelea shule hapo primary mpaka nikafanya mtihani hapo wa standard 7.
Mhm.
Nilipofanya niliitwa Kangundo High School. Ukambani kulikuwa na shule tatu, Kaba High School, Kangundo and Machakos za kwenda. Kwa hivyo nilienda hapo. Baada ya kabla sijamaliza nilitoka shule kwa sababu mama yangu alikufa nikiwa form 1, ndipo niende form 2. Alikufa, na alipokufa nilimpenda sana, ndio baba akaandika barua, na ilikuwa inachukua muda. Kwa hivyo hiyo barua nilipoipata hivi nikasoma, nililia usiku wote.
Mm.
Mmoja ambaye alikuwa wa huku kwetu akaangalia akaona huyo aende nyumbani, si akanipatia pesa, sikuwa nazo wakati huo.
Mm.
Na unajua kutoka hapo kuja Machakos ilikuwa shilingi 3, na ilikuwa pesa nyingi.
Sana.
Kwa hiyo alinipatia shilingi 6.
Mhm.
Nilifika Machakos kuja Mbooni Kikima ilikuwa ni shilingi 3 na sumune. Kwa hiyo mimi nikaja, niliachia shule hapo.
Mm.
Sikurudi.
Mm.
Sikusoma any other secondary school.
Mm.
Kwa hivyo nilipokuja sasa nikawa nina shida, watoto wameachwa.
Okay.
Sasa mpaka nikae na wao.
Mhm.
Na Mungu akanipatia neema, nikaanza kulima. Kwa hivyo nilianza nikiwa mdogo. Mama hayuko, baba na wake wangapi?
Watatu.
Kwa hivyo wale wameachwa ni wawili, na kila mke ako mahali pake.
Mm. Mm.
Ndio sasa nikaona siwezi kaa peke yangu, nikalete mke wangu huu mrembo kamlete, alinisaidia.
Mm. Huyu mrembo. Mhm. Amen.
Maana tu majirani akiimba, akifanya kazi kuvyeka, nilikuwa nasikia akiimba nikiwa kwetu.
Mhm. Mm.
Mahali nimeolewa na mahali nimetoka si mbali.
Mm.
So nilikuwa nasikia akiimba, tulikuwa tunaimba kwaya pamoja na alikuwa amejitolea hata hiyo kazi ya kanisa akiwa mzee. Alikuwa mzee tukiwa tumeoana, hakuwa mzee before tuoane.
Mm. Mm. Yaani wewe ulijitoa tu hata ukaacha shule.
Na nikaacha shule.
Yaani huruma ile tu ukaenda tu kumsaidia.
Ile huruma, lakini alikuwa mtu wa kujitolea kwa kazi ya Bwana.
Amen. Amen.
Kwa sababu alichukua karibu 60%.
Amen.
Kazi yangu ni kulima na yeye aangalie watoto, aangalie mambo ingine.
Watoto. Lakini si ulikuwa mdogo ukioa sasa?
Nilikuwa mdogo lakini mkubwa hapa.
Mhm.
Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa sawa.
Mm.
Watoto wale walikuwa huko, hata wengine wameolewa na wachungaji. Ellen na Mrs. huyu wa Kikima anaitwaje? Mwangangi.
Okay.
Mwangangi.
Aha.
Hao wawili wameolewa na wachungaji.
Aha.
Kwa hivyo sasa ninapoendelea hivyo ndio nikafika mahali nikaona wacha niende nifanye form 2. Ilikuwa inaitwaje wakati huo? KJC. Na nikambuku.
Aha.
Na sikusoma.
Aha.
Nilienda nikambuku. Nikangojea mtihani. Na ulikuwa mbali huko chini Tawa. Huko ndio tulienda kufanyia. Emale shule.
Mhm.
Mimi nikaenda nikafanya, nikangojea, nimepita. Ndio sasa nikakaa, nilikuwa napanda nyanya, ninaleta Kikima huko. Sasa nikakaa, ndipo nikaona wacha kwa sababu watu walikuwa wanaajiriwa walimu. Sasa nikaona ninaweza kuwa, kwa sababu kulikuwa wengi.
Lakini ulikuwa Mkristo bado.
Nilikuwa Mkristo. Watu wa form 2 walikuwa wengi ambao walitokea hata chini.
Mm.
Nikaenda sasa nikaamua nikatafuta kazi.
Mm.
Nilikuwa Nairobi nikitafuta. Na Mungu akanifanyia muujiza.
Mm.
Nikaajiriwa kama mwalimu.
Kama mwalimu. Mhm.
Nikiwa nimefanya form 2 nikiwa nyumbani. Hiyo barua hiyo ndio nilipeana. Nilikuwa naomba sana.
Amen.
Nilikuwa naomba sana. Lakini kabla ya hapo nilikuwa kwaya ya kanisa. Kwa hiyo wakati huu tunalima na mke wangu tuko kwa kwaya na tunaendelea. Sasa si ndio nikaenda kwa hapo nikapatiwa niende huko kwa Masai. Ilipolo Sat. Kwa hivyo kutoka Konza unaingia 10 kilometers ndipo ufikie shule iko wapi. Hatukuwa tunaenda na miguu. Nikaenda nikakuta walimu wako lakini wanakaa Nairobi. Wanakuja. Yaani wanakaa Nairobi weekend.
Mhm.
Mimi weekend naachwa hapo.
Ulikuwa na nyumba ya kuishi?
Lakini nakumbuka simba alikuja.
Mm.
Akawa anakula ameshika kitu hapo nje, nikasikia sauti. Mimi nikaomba Mungu tu, nikamwambia uniokoe.
Amen.
Na sasa nilifanya kama ni miaka miwili.
Hiyo shule.
Ndipo nikaona mpaka nitoke.
Mhm.
Nikaenda kwa kiongozi wa elimu Nairobi. Nikamwambia huku si kuzuri. Akaniangalia, akaniambia enda kwa TSC watakupatia mahali pa kwenda.
Mm.
Sasa nikaenda. Alafu wakaniita on a Friday. Wakaniita. Wakaniambia kuja uchukue barua yako kesho, si ni siku ya Sabato, saa 3 na usikose.
Mm.
Iliniumiza sana kwa sababu siwezi kosa kanisa. Nilifikiria nitaenda wanipatie niende kanisa. Lakini nikaenda nikakaa. Nikakaa naangalia masaa inaenda. Nilikuja kuitwa kama saa 4. Nikapatiwa barua. Hata hivyo nikaenda kanisa. Nikauliza, sasa niende wapi? Utaenda Machakos, hapo ndio utapatiwa kazi. Sasa Monday nikaenda Machakos. Nilipofika Machakos, yule ambaye nilikuta kama afisa akaniambia, utaenda shule inaitwa Ititu. Ititu kwetu ni mbali, ile iko karibu ni Kitundu. Kwa sababu Kitundu is just walking. Akaniambia, nikamwambia, akaniambia au unasemaje na Kitundu? Akaniambia enda hapo. Kwa hivyo nikawa ninalala pale nilisomea, ndipo nilienda kuanza. Kwa hivyo sasa nilipofika hivi, si unajua mimi ni wa form 2. Lakini na walimu wa form 4. Na wengine wameenda training. Tukaenda katika ile staff committee. Wakasema sasa tunagawa masomo. Wewe nikaambiwa hesabu ndio haina mwalimu ya 7, mtu wa form 2. Kwa hivyo hiyo ndio haina mtu. Nikasema siipatiwe mtu mwingine. Nikaambiwa ni wewe. Nikasema ndio. Nikapatiwa geography. Nikapatiwa Kiswahili. Hizo tatu. Saa hiyo si sasa niko nyumbani, watoto wote na mke wangu si wako hapo. Sasa mimi nikaanza kusomesha. Nikaendelea mpaka miaka mingapi? Kwa sababu nilianza in 77 somewhere there. Kwa sababu kanisa niliingia 85, 85. Kanisa niliingia 85. Kwa hivyo nilisomesha miaka 5. Mungu akanipatia neema. Akanipatia neema kwa sababu wengi nilisomesha hata wakiwa si wa Kristo walikuja kuwa. Kama Kavita alikuwa mwanafunzi wangu, Pastor Kavita, na alikuwa anakuja kanisani. Kwa hivyo kwa sababu yangu nikimuona nasema Bwana atukuzwe, kwa sababu sasa ni pastor. Na wakati mtihani ulikuja sasa tunapo nikawa nina advance, wanapita wanapita, lakini sasa nikija kutoka tuliongoza Mbooni. Mshahara wakati huo sasa tulikuwa tunapatiwa around 336. Nikitoka nafikiri ilikuwa 360. Na ndio bahasha zilikuja hizi tunatoa sadaka nazo, ndio zilikuja. Zilipokuja ninakumbuka vizuri, kuna pastor anaitwa, kuna mwalimu tulikuwa tunasomesha naye anaitwa Malo. Ni sisi tu tulienda mkutano wa walimu siku ya Sabato, hatukuenda. Tukaambiwa tutafutwa Machakos, walimu wote. Kwa hivyo hatukuenda. Na tukaenda Monday ofisini. Tukakuta kweli tuko watu 27 wale hawakuenda, na ilikuwa imetangazwa Machakos yote. Kwa hivyo tulikuwa tufutwe. Yule aliongea na sisi akaongea, alipotufikia watu 7 tulikuwa wa SDA, wale hawakuenda. Tukiwa kwa laini. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kanisani. Akaende, ni mimi nilikuwa wa mwisho SDA. Akasema these Faith kwa nguvu. Na akatuangalia. Si mlijua tutawafuta? Na akanyamaza, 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 akanyamaza. Ndipo mwisho akasema, akaanza wale wengine, what is your name? Wakaandikisha, hata sisi tukaandikisha. Na tukarudi. Na siku ya Sabato walikuwa wameenda. Kwa hivyo tuliporudi, tulirudi kama tumeshinda vita. Alafu sasa tulikuwa tunalipiwa huko. Ukienda unalipwa. Wakati huo banki ilikuwa ile ya zamani kidogo.
National.
National. Ndio bank. Ndio sasa tukienda tukipatiwa bahasha tunazo. Unaenda kando hapa.
Ya zaka na sadaka.
Unachukua zaka.
Sasa pesa kidogo hivyo ulikuwa unapewa.
Tena si huko nyumbani, hapo hapo.
Yeah.
Nimebeba bahasha. Alafu sasa wakati nimepatiwa ninasonga hapa. Ninaangalia zile za zaka zote naweka hapo. Nabeba zile zangu. Hata kama ni 200 ninabeba. Alafu ukiweka kwa bahasha, mahali nitakutania na mzee wa kanisa kama au pastor nampatia. Nangojea bahasha.
Sasa ile bahasha pasta inakuwa na zaka, inakuwa na sadaka, inakuwa na mission na mambo mengi mengi.
Hizi ziliongezwa baadaye.
Oh, ilikuwa zaka na aha.
Zaka na sadaka.
Na wewe unatolea pale.
Hapo hapo. Hapo.
Okay.
Yaani nisiye nikaenda niwe tempted ili nianze kutumia. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya hivyo na huyo mwalimu. Na ndipo sasa tukaendelea. Wakati sasa Kitundu nimekuwa nimeongoza Mbooni. Mwalimu yule alikuwa anaongoza alikuwa anaitwa Joakim, ndiye alikuwa kiongozi. Akaniambia sasa tutakupeleka shule ukasomee walimu. Wakati huo ndio Andrew Musau, unamjua? Andrew Musau alikuwa ametumwa na Elia Njegi. Elia Njegi ndiye alikuwa Central Field.
Kiongozi wa Central.
Akaja nikifundisha tu, nilikuwa nafundisha hesabu. Mimi sijui vile Mungu alimbariki na hiyo kitu. Hata wale S1 niliwapita. Sijui huyo alikuwa Mungu wa ajabu.
Amen.
Vile yule alinisifu, yule mkubwa wa elimu aliponisifu, hao wana S1s walienda wakamuonya. Wakamwambia unatuweka aibu.
Huyu kwanza ni mtu wa form 2.
Alinisifu form 2. Lakini sasa unajua sasa nikiwa mwalimu nikaanza kusoma tena. Nikafanya form 4. Kufanya form 4 nikapata certificate na sikuharibu wakati. Wakati silimi nasoma. Hakuna wakati mwingine niliharibu kama sifanyi kazi ninasoma. Nikimalizana na wanafunzi ninasoma. Kwa sababu Mungu alinibariki kiasi cha kwamba sisomei kile nawafundisha. Ninaangalia hivi tu naje nafundisha. Kwa hivyo sasa nikifundisha nikaona Pastor Andrew marehemu.
Tumetoka kwake juzi.
Nikaenda nikaambia wanafunzi ngoja. Akaniambia nimetumwa kutoka ofisini, kwa sababu yeye alikuwa one of the officers, ili uwe huko. Singeamini ili uingie kwa uchungaji, niingie uchungaji, nitoke walimu. Kama ni wewe ungefanyaje?
Ni kushangaa kwa.
Hapa unasifiwa, hapa umeambiwa acha enda hapa. Lakini nikakumbuka vile tulisumbuliwa wale hawakuenda siku ya Sabato. Nikasema walimu kae.
Hivyo tu.
Kitu kile nilisahau. Unaona hiyo miaka yangu. Sasa sikia, miaka 5. Sikuambia, sikuuliza Elia Njegi, Na hii yote nimesomesha, sasa nitaitoa wapi tena?
Hiyo miaka ulifanya kazi.
Mimi. Sasa nilifikiria wananipeleka mahali kuna kanisa kubwa. Watu walipojua hapo walianza kunilaani. Huyu mwalimu ametukosea. Watoto wetu sasa ndio wamefika darasa la mtihani na ameamua tu kuacha. Ilikuwa mbaya. Wakanichukia watu. Wakasema sasa hao wengine, kwa sababu wale ninakumbuka wakati resources zilitoka, vijana walikuja kama 20 mahali nilikuwa nafanya kazi, wakaniambia usitudanganye, wewe ulitoa hesabu. Everything was there. Mimi sikujua hiyo ni nini wanasema. Na watoto wale wa majirani hapo wengi saa hii ni watu wakubwa sana kutokea hapo. Yaani waliona bidii nao wakaishika. Walipoenda katika shule zao za secondary wapi? Kwa hivyo sasa wakati ulipofika nikaangalia hiyo shida ninayo nikiwa mwalimu na Sabato. Kasema sawa. Sawa. Sasa unajua nilifikiria kwa sababu nilikuwa nahubiri Kitundu. Nilikuwa nahubiri, nilikuwa mzee wa kanisa. Nilikuwa nahubiri. Watu wote wakija kutoka Union, mimi nilikuwa na tafsiri, hata wale wametoka Uganda nilikuwa na tafsiri. Sasa mimi nikatoka nikaenda ofisini kwa Njagi. Unajua niliambiwa niende wapi? Kitui. Na hakukuwa kanisa. That was, hiyo kitu ilikuwa mbaya sana.
Ulisikiaje?
Yaani nikaanze kanisa. Lakini kwa sababu ya ile upendo wa neno na Yesu, mara moja mimi nikasema ndio. Hivyo ndivyo nilitoka
Kazi ya ualimu.
kazi ya walimu. Ni kwenda nini?
Kitu.
Kitui hakuna mtu. Ni wale tu watu watatu ambao walikuwa washiriki kutoka Kisii, watu hivi. Si nilianza kuhubiri, kuingia kuona watu, kutembelea watu.
Aje sasa. Kutembelea watu.
Mtu wangu wa kujua alikuwa anafanya na wax, ambaye alikuwa na family yake na yeye anaishi huko, family iko nyumbani, na alikuwa a strong believer katika AIC. Nilipomsomea akasema, oh, Mungu akaingia ndani yake, akasema hii sabato nimeiona sasa. Mpaka tulipoenda nyumbani kwake, akaambia mke wake, mke wake akakataa kutupatia chakula. Yaani akashangaa ni nini. Alafu baadaye mke akazoea. Mke anaambiwa lete chakula, ninaona kama ameshtuka. Haelewi sasa hii ni nini imekuja na huyo mzee. Lakini baadaye ninakumbuka siku moja usiku tulienda nikiwa na mtu mwingine. Tulikuwa tuumwe na nyoka. Tuliona kwa njia kitu kirefu.
Mlikuwa mnatembea?
Mpaka kwake kutoka Kitui. Na ni mbali. Tukaona. Alafu tunaenda hivi. Tukaona mara moja ilikuwa kama imelala na imeinua. Kwa hiyo tukasema hii ni kitu ni mti. Kumbe haukuwa mti. Kukaribia hivi imelala ikaja. Kubwa sana. Ndio tukapiga nduru. Nduru hii, yaani sauti kubwa mpaka ikaenda. Tukisimama hivi haikuwa. Na tunaenda kwa huyo mzee.
Na unarudi?
Tulilala huko. Sasa tulienda usiku. Mke akasikiza kidogo akatuacha. Mzee anasikiza, anachukua notes. Kwa hivyo baadaye mzee si ameamini. Na mke tukaenda wakati mzee hayuko, tukaongea na mke. Hivi anakataa, anakubali. Hiyo ndio ilikuwa our first convert. Alafu ikawa mpaka akabatizwa. Kwa hiyo tukaja na lori, ni basi. Tukawaambia tukifika hapo karibu kwenu tuwakuta. Kwa hivyo tukaja tukakuta huyu mzee, na huyu mama alipenda mume wake.
Hakutaka abatizwe na achwe. Kwa hivyo akasema wacha tu. Na akaja na watoto wawili. Kwa hiyo alibatizwa watu 4.
Amen.
Hao ndio walikuwa wa kwanza. Alafu tukaendelea. Sasa watu wakaendelea kuja hivi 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 hivi, house to house, mpaka sasa tukakuwa wengi. Mwaka umeisha na mwingine na mwingine. Chale ndiye alikuja kubatiza. Alikuwa amerudi CKC kutoka Union. Kwa hivyo yeye ndiye alikuja kubatiza wale ambao tulikuwa tumepata watu 27.
Amen.
Sasa ikawa kanisa. Ilipokuwa kanisa, sasa sikukaa hapo. Ikasemekana kuna transfer kutoka Kitui Nyandarua. Sasa Njagi ndiye executive director. Nyandarua si ni Nyahururu. Tukakuta washiriki wachache. Sasa tukaanza hapo. Tukaendelea hapo, ndio nilikutana na huyu PC
Machogu.
Machogu. Mke wake alikuwa anakuja. Ndiye alikuwa anakuja. Sasa nikajaribu kutafuta DC. Mwisho nikampata. Na kanisa la kwanza ni yeye alitusaidia tukajenga. Kanisa la kwanza hapo inaitwa Onjorok.
Naijua.
Unajua? Kwa hivyo tulienda tukaijenga. Tulipomaliza kujenga tukamwambia hatuna viti, hatuna nini, akalete zote. Kutoka wakati huo mpaka leo. Akaanza kwenda kanisa. Sasa wakati niliitana ili waje kudedicate the church, walipoangalia ndio walinitoa.
Ulikuwa umemaliza miaka mingapi huko?
Mine. Mitatu. Nilifungua saba siku nyingi na sikuwa na gari.
Ulikuwa unatembea.
Kile niliona kitu cha ajabu, nikitoka hivi nikibebwa, haikuwa inasimama. Sikuchelewa ati ninaenda kanisa mbali mpaka huko Orokalao, huko kulikuwa kwangu, mpaka Rumuruti kulikuwa kwangu.
Ni kubwa.
Lakini kote makanisa tukaacha tumeweka hata Ng'arua.
Hata Ng'arua.
Ni mimi nilikuwa huko kote, na hawakunikosa kwa sababu nilikuwa na njia ya kwenda hii. Ikifika saa 7 ninaenda ingine, ikifika saa 10 naenda kumaliza na wengine. Hawezi kusema hawaoni pastor vile pastor wetu anafanya. Yeah, hawezi kusema hawana pastor, kwa sababu ukikaa moja wala wengine wataenda. Sasa nilipopigwa transfer nikaletwa Nairobi. Nakumbuka Pastor Njagi walikuja tukadedicate hiyo kanisa. Tulipomaliza tu hivi Nairobi, si ndio nikapelekwa Nairobi, nafikiri ni Kibera. Kapelekwa Kibera. Lakini kukawa kuna shida shida hivi, lakini tulifaulu kwa sababu tulijenga kanisa hiyo tukamaliza. Ile unaona Kibera.
Ile kanisa ya Kibera.
Hata shule.
Jeremy.
Jeremic. Jeremic si alikuja nikiwa huko. Alafu tukaongea naye, akatupatia pesa tukajenga. Hiyo nikaa 4 years. Si ndio nikaitwa nikawa stewardship.
Kwa conference.
Wakati bahasha zilianza, tuliambiwa mpaka bahasha. Sasa nikawa kazi yangu ni kufundisha bahasha. Nilikuwa naenda na nilienda kila kanisa. Watu wakumbali. It was difficult. Nikaamua kwenda kusoma India. Si kuongopa kwenda na sikuwa na pesa. Na nikitaja hapa si vibaya, ninaona hivi. Yule mzee huyu wa Kibera akaniuliza unataka kwenda? Ndiye alinipatia fees ya kwanza.
Amen.
Sikuwa na kitu. Alinipenda kiasi, anajua huyu. Familia, mke wangu akawa naye ameanza uinjilisti. Ninajua they suffered. Kwa sababu hata kuna wakati nikiwa India aliniambia kuja mara moja.
Maisha ilikuwa mbaya.
Nafikiri labda watoto walimfamia, sijui. Akaniambia kuja mara moja. Nikajua tu, nikamwandikia barua ya kumfariji na yeye hakuniita tena. Sijui ni nini ilimsumbua. Hata leo hajaniambia. Aliniambia kuja mara moja. Nikaona nitakuja, it will be a waste. Lakini nilisoma soma nikarudi. Nikaja kwa sababu fees iliisha, nije kutafuta tena. Alafu nikarudi.
Na wakati huo alipoenda, Mungu alituonekania. Hiyo hiyo tu kidogo nilikuwa naipangia. Nakumbuka akiwa India aliniandikia barua akaniambia, any single cent umepata tumia wisely. Na mi hiyo ikaingia kwa mawazo. So hiyo kidogo nilikuwa napata nilikuwa na utilize vizuri kwa karo, maana nilikuwa na watoto wa watatu boarding. Na kazi nilifanya na hawakufukuzwa, walisoma na hiyo hiyo tu kidogo.
Niliambiwa hutaweza. Wewe umetoka pasta, mapasta ushindwa. Kaniambia hivyo. Kaniambia wewe si ni wale wana nini? Lakini tukawekewa mtihani. Tukawekewa mtihani. Alishangaa Mungu. Tulipofanya mtihani, Mungu alikuja. Ni mimi nilikuwa nimeongoza. Tulikuwa 90 students. Na ni mimi nilipata 90. Kwa hivyo yule mwalimu na ni yeye hupokea wanafunzi ndiye alifanya hiyo ili sasa tuangaliwe. Ndipo akasema kuna numbers tulikuwa tumepatiwa N335 ako wapi? Mimi nilikuwa nimekaa nyuma nikajua nimeisha.
Hivi ni kurudi nyumbani.
Kwa sababu ilikuwa testing. Nikasimama. Tulikuwa 90, tulikuwa watu wengi. Nikasimama hivi. Akauliza, is it you pastor? Ni wewe? Si unaona sasa akaanza sasa kugombana na hao wanafunzi. Mnashindwa. Mnashindwa na mzee. Hebu angalieni. Mnashindwa. Sasa nikashtuka. Ndipo akasema enda mara moja useme nimesema uweko kwa students. Yaani nimekumbaliwa sasa. Ilikuwa ni lazima uchukue kama 4 years. Lakini nilichukua 3 and 7 months. Mimi nikamaliza. Na nilipomaliza
Ukarudi.
nikarudi. Niliporudi nilipelekwa Nairobi South. Nairobi South. Nairobi South walikuwa na shida. Hiyo nyumba ilikuwa walijengewa. Na walipojengewa hawakumaliza pesa. Na ilikuwa kukinyesha inafuja.
Unakuja.
Kwa hivyo nikaenda nikawauliza shida ni nini. Angawa alikuwa mmoja wetu hapo na wengine wakasema, wakati alijenga vile alijenga hatukumlipa 200,000 na anatudai 3 million. What do we do? Because he's right also. Hey, wakaongea. Basi nikawaambia twende kwake. Let us go there. Ndio tukaenda tukiwa watu watatu. Ninasahau hao wazee, mmoja alikuwa Mkisii, si mwingine alikuwa Mkisii, alafu tukachukua mmoja Central Church twende na yeye. Tulipoenda huyu mzee akatoka akaja. Ni Ngong Road. Ofisi zake ziko hapo mpaka leo. Sasa akauliza ni nini? Mzee akaeleza. Huyu akawaambia hapana, you must give, you must. It is a must. Siwezi kuwaachia. Nyinyi ndiye mmefanya ABCD. Alipomaliza tu Kamwambia mzee wangu, wacha niongee. Mimi naitwa Pastor Ndetu na nataka kuongea. Ninaomba hivi. Wewe ni mtu wa Mungu. Nikaongea lugha hiyo. Tusaidie. Turuhusu tukupatie 200,000. Ile yako. Hii milioni 3. Wacha Mungu akubariki. Tafadhali. Na nikanyamaza. You cannot believe it was quiet all through. Kama dakika 10. Ndio. Tukiwa sasa tunangojea ongee na ongei. Kaniambia leta pastor.
Na mlikuwa nayo?
Aish.
Mlikuwa nayo?
Hatukuwa nayo. Niliona Mungu.
Amen.
Wakati mwingine watu wanaogopa bure. Akasema lete. Nikamwambia tunashukuru. Wazee mnasemaje?
Amen.
Bwana asifiwe. Hatukubeba kwa sababu hatukujua hivyo. Lakini kesho mimi mwenyewe naleta. Na nikaomba na tukatoka. Hapo nje nikawaambia tuombe. Hii ni Mungu amekuja kutuokoa. Katikati ya watu. Walishangaa watu watatu wanaomba nini? Kesho yake zikaletwa. Sasa nikaambia washiriki, si tumesaidiwa renovation inataka 2 million, toeni. Walitoa. Hiyo kanisa sasa ikakaa vile ilivyo. Sasa si ndio nikawa transferred to Central Church. Sasa Central Church hapo nilikaa kiasi gani? Nilikaa 3 years. I think so.
Ulikaa Central muda gani?
3 years.
Ndio ukaenda conference.
Ndio sasa conference walinichagua. Unajua hata mimi nilikuwa Roho ananionyesha hii ndio njia. Kwa hivyo nikikwambia na ufanyi, ninaona mpaka ifanywe. Kwa mfano sasa Union waliposema tunataka tuwe na nini huko, tafuteni uwanja. Tulitafuta mara moja mahali iko, tulilipa 3.5 million
Kwa redio.
kwa redio hiyo kiwanja, kwa sababu walikuwa kwa duka hapa. Walikuwa kwa duka hapa. You know, you imagine redio ikiwa hapo na sisi ndio tunahubiri na tufikii watu, tunafikia washiriki na majirani wachache. Sasa tukaona hapana, kuna njia ingine. Kuna kitu kingine tulifanya mashule. Tulienda kila shule tukingeuza, hata Karura. Karura si unajua yule alikuwa.
Mlibadilisha walimu wakuu shule ya
Yaani kulikuwa na shida. Unaona sasa hao watu hawaendi mahali. Kitui.
mkanunua magari ya mashule.
Kitui. Sasa ukienda Kitui unakuta hapo tulikuwa na Mungu alinipatia uvumilivu kwa sababu nilikuwa na shida. Hapo tulikuwa tukaona hapa mpaka. Na mashule mara moja mwaka huo yote ikawa vizuri. Tukasema Bwana atukuzwe. Sisi mahali tulionyeshwa hata sikumbuki tukinungunika. Nairobi South tulipatiwa kanyumba tu mahali hivi juu. Si unajua hizi nyumba ziko hapo ni ndogo sana. Kwa hivyo sisi bora tu tukae, hatufanye kazi, hatujatamani ya kwamba hii nyumba ni mbaya. Tukiambiwa pale
Mnatosheka.
tunatosheka. Nje kuna mishahara na unaona watu wanataka pesa sana. Ikiingia kwa kanisa, ukitaka uwe pastor because mshahara umesikia ni kama tu wa mwalimu pale, then you may not perform. Unaweza kuwa na shida kwa sababu ni pesa. Kwa hivyo ukihubiria washiriki ni pesa. Hiyo ndio shida, pesa. Kwa sababu mimi sikumbuki nikiwa na hiyo shida. Hata nikiwa na shida, ni Mungu tu anakuja, ninasema amekuja.
Amen.
Lakini unajua kuna wengi wameingia Kazini kwa sababu mishahara sasa. Kwa hivyo mimi nikiingia nilikuwa mwalimu na kamshahara kadogo. Na ile nilipatiwa, sijui tulipatiwa ni ngapi tulipoanza. It was just a little money, haikuwa nyingi. Lakini nia ukiweka kwa pesa then kuna shida. Ndio, kwa sababu mpaka upate mshahara, kwa sababu una kazi ingine, lakini Mungu kwanza.
Amen.
God first. Hizi vitu vingine Mungu atakupatia.
Amen.
Kwa hivyo Mungu kwanza kwa kila kitu unachofanya. Kuna wimbo unaimbwa na Watanzania, Mungu kwanza, na ninaupenda sana. Yaani Mungu kwanza, anajua mahitaji yako mengine yote. Zaburi 23. Okay, let us see. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. And then, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear. I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Wakati Mungu anaona ananitingiza, ninaona oh, wacha nisikasirike, wacha nisichukie mtu.
Amen.
Hivyo, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy, hiyo ndio napenda zaidi, shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Surely goodness and mercy shall follow me all the days, all the days of my life. Kuna kengine napenda hapa, Psalms. This is 19 verse 1. The heavens declare the glory of God, and the sky above what proclaims his handiwork. Day to day pours out speech, and the night to night reveals knowledge. There is no speech on nor are there words whose voice is not heard. Their voice goes out through all the earth, and their words to the end of the world. In them he has set a tent for the sun. Verse 17. The law of the Lord is perfect, reviving the soul. The testimony of God is sure, making wise the simple. This is, nikisoma hivi nasikia vizuri sana. Nasikia Thessalonike. Napenda vile Paul aliongea. Chapter 4. Anasema, finally, then brothers, we ask and urge you in the Lord Jesus that as you received from us how you ought to walk to please God, just as you are doing, that you do so more and more, pleasing God more and more, si watu. Na ukiplease God hata watu watasaidika. More and more. For you know that what instructions we gave you.
Through the Lord Jesus. For this is the will of God, your sanctification, that you abstain from sex immoral and so on. So neno la Mungu hapo niliposema chapter 4 Thessalonians, naifurahia sana. Let me give you one more. Ninafurahia vile Philip alikuwa anaongea. Philip said, that is 14 verse 8.
Hiyo ni Yohana.
Joanna. Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is enough for us. Jesus said to him, Have I been with you so long, and you still do not know me? Kitu cha maana ni kujua Yesu. Si lazima umuone na macho. Ukiisha kumjua Yesu, utaona amekuja. Utakuwa na like unaweza kuwa wakati umezoea mambo mengine na una retire. If you are not very careful, unaweza chukia watu. If you are not very careful, unaweza kujiingiza kwa dhambi bure. Kwa hivyo unashika Yesu.
Unalima mimea gani?
Kama sasa ndengu, nimelima inaitwaje?
Maembe ya machungwa.
Maembe, nimelima machungwa, nimelima vitu mmeona pale mkiteremuka, watermelon.
Watermelon.
Ndio ninasahau.
Sijawahi kuona vile inamea.
Hii ninalima.
Amen.
Hizo vitu watu wanashangaa hapa ni wapi, lakini kwa neema ya Mungu nalima.
Zinakuwa.
Kazi ya Mungu inahitaji pia kuvumilia, ina changamoto, maana si wakati wote kama mwinjilisti ningeenda niuze vitabu, lakini sikumbuki kama kuna siku moja nilienda nikakosa kuuza wakati pasta alienda India. Na kumbuka siku moja tuliishiwa na chumvi. Kawaida chumvi huisha, hata tukiwa hapa inaisha. Lakini last born akaniambia, mami, kama baba angekuwa hapa chumvi haingeisha. Nikamwambia hata kama angekuwa hapa ingeisha. Lakini kukosa chumvi siku moja haikuwa shida. Tuliendelea na maisha.